Na mtazamaji, kinara wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga ameweza kuzungumza baada ya mkaribu wake kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kuweza kuzuiliwa nyumbani kwake au kwa ufupi kuwekwa under house arrest siku ya leo. Bonyeza alama ya like na usubscribe nikupe uhondo mzima. Muungano wa Azimio la Umoja umedai kuwa kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka alizuiliwa kuondoka nyumbani kwake katika juhudi za kumzuia kuhudhuria maandamano yanayoendelea nchini kote. Bwana Odinga amethibitisha hili kuwa kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka yuko katika kizuizi cha nyumbani, yani house arrest, na hata hivyo akazungumza na vyombo vya habari mnamo Ijumaa Julai tarehe 21. Kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa Opiyo Wandayi pia amedai kuwa serikali imepanga uchawi huo na ilikuwa na nia ya kuwakatisha tamaa viongozi wengine wa upinzani. Nikiweza kurejelea chapisho kutoka kwa runinga ya Citizen TV nikinukuu, iliweza kunukuu sasa hivi na kuandika: Azimio la Umoja One Kenya Party leader Raila Odinga says Wiper Party leader Kalonzo Musyoka is under house arrest and detention. This was also confirmed by Kalonzo's communication director Paloma Gatabaki, who stated that the former vice president has indeed been detained at his home since Tuesday evening. Representatives of our coalition Honorable Opiyo Wandayi and Honorable Jeremiah Kioni have today visited Honorable Kalonzo Musyoka following his ongoing house arrest and detention, said Raila Odinga. Hata hivyo, tangazo la madai ya kukamatwa kwa Kalonzo linakuja baada ya ripoti kuibuka kuwa kiongozi huyo wa chama cha Wiper alifanya mkutano wa siri na wa faragha na kundi la wanadiplomasia kutoka Umoja wa Mataifa, Umoja wa Ulaya, Marekani na Denmark.